Mtoto anapokuwa ndani ya tumbo la mama yake, sasa hapa ndipo utakapokuja kuona kwamba Qur'ani ni msingi na dira ya science na teknolojia. Mtoto anapokuwa ndani ya tumbo la mama yake, anakuwa ndani ya kitu kinachoitwa chupa. Kidaktari, kisayansi, kibiolojia inaitwa membrini. Mtoto ndo anakuwa mule ndani. Hii membrini katika tumbo la mwanamke inaanza kujijenga kuanzia wiki ya 5 tokea kutunga kwa ujauzito katika tumbo la mwanamke. Kile kiini cha mimba kikiwa katika steji ya kuwa ni nutfa, ambayo kidaktari kisayansi ndio inaitwa zygote, inapokuwa imehamishwa kutoka katika fallopian tube, katika nyumba ya kutungia ujauzito, ikapelekwa katika uterus, katika fuko la uzazi kwenda kupandikizwa. Ikifika wiki ya 5, ile membrane inaanza kujijenga, inakizunguka kile kiini ambacho sasa kinaitwa alaqa. Kitakuja kukaa ndani ya hiyo kitu inayoitwa membrane, Kiswahili tunaita chupa, na mule ndani yatakuja kujaa maji. Yale maji yanaitwa amniotic fluid, yanakizunguka kile kiini. Yule mtoto ndo atakuwa mule. Yale maji kazi yake ni kumzuia mtoto asimguse mama na mama asimguse mtoto. Yule mtoto anajiona kama amewekwa hewani hapo, anaogelea, hakuna sehemu yoyote aliyoshikia. Mawasiliano ya mama na mtoto ni ile kamba yake ya kitovu ambayo inatoka kwa mtoto inakwenda kwa mama, inakwenda kuungana ile kamba ya kitovu, umbilical cord, inakwenda kuungana na placenta, lile kondo la nyuma la uzazi. Ile placenta inakaa nje ya uterus, ya fuko la uzazi. Ile placenta kazi yake ya kwanza ni kumshikilia yule mtoto pale katika membrini, asizunguke anavyotaka yeye yule mtoto, azunguke anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anataka mtoto azunguke vipi? Anamtaka azunguke kulia kwenda kushoto, kama mahujaji wanavyoizunguka Kaaba, kulia kwenda kushoto. Kazi ya pili ya ile placenta ni kumlisha yule mtoto. Placenta ndio inaomlisha yule mtoto na kumpatia hewa safi ya oxygen na kuzitoa taka za mwili za mtoto, haja kubwa na ndogo, na kumpa mama, mama anazitoa nje, na kuitoa ile hewa ya carbon dioxide inampa mama, mama anaitoa nje. Yule mtoto anakuwepo pale. Qurani imekuja kueleza kuhusu yale maji yaliyomzunguka mtoto pale katika membrini, katika sura ya 7 Al-A'rafi aya 189, Qurani ikasema huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa ja'ala minha zawjaha liyaskunu ilayha falamma taghashaha Fahamalati hamlan khafifan famarrat bihi, yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye aliyekuumbeni nyinyi kutokana na ile ile nafsi moja, baba yetu Adam alayhi salatu wasalam, na ile nafsi moja akaiumbia mkewe mama yetu Hawa, ili kila mwanamume mmoja apate mkewe, ili apate utulivu kwa yule mkewe. Falamma taghashaha, zama mume na mke wanapogusana kimwili, hamalati, anabeba yule mwanamke, hamlan, ujauzito, khafifan, tumeufanya kuwa ni mwepesi, famarrat bihi, ili apate kutembea nao.
Sala Rasul Muhammad.
Yale maji amniotic fluid yaliyomzunguka mtoto pale kwenye membrini ndiyo yanayomzuia yule mtoto na mitikisiko ya nje ya tumbo la mama yake. Kama mama atakuwa anatwanga nafaka kwenye kinu, ule mtikisiko yule mtoto hauoni. Kama mama atakuwa anapasua kuni, yule mtoto ule mtikisiko haupati. Kama mama analima, ule mtikisiko mtoto haupati. Kama mama anatembea, yule mtoto amewekwa pale, amebanwa, hasogei mbele wala nyuma, amezuiwa na yale maji. Bila ya yale maji yule mtoto angekuwa kama njiti za kibiriti katika boksi la kibiriti, ukilitikisa zinacheza. Mama angaliona tabu kumbeba yule na kutembea naye, na mtoto angalikuwa anaona tabu kukaa pale, lakini mtoto anajihisi kama yuko hewani tu, hajagusa mahali popote. Hapa ndipo mahali ambapo Qur'ani imepataja fi qararin makin, ni mahali palipokuwa patulivu penye mpangilio maalum aliyouweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Qur'ani tumbo lile fuko la uzazi limelitaja kwenye wingi katika sura ya 39 surati Zumar aya 6, Mwenyezi Mungu anasema yakhluqukum fi butuni ummahatikum khalqan min ba'di khalqin fi dhulumatin thalathi, anakuumbeni nyinyi katika matumbo ya mama zenu umbo baada ya umbo ndani ya magiza matatu. Uumbaji wa mwanadamu unafanyika ndani ya magiza matatu. Dr. Maurice Bucaille alipoiona aya hii alishangaa sana, na ameichukua ameingiza kwenye kitabu chake The Bible, the Quran and Science, kwamba uumbwaji wa mwanadamu unafanyika ndani ya magiza matatu. Giza la kwanza, mtoto anakuwa yupo ndani ya membrini, ndani ya chupa ndo anakuwepo mule mtoto. Hili ndio giza la kwanza, amezungukwa na yale maji amniotic fluid. Giza la pili, ile membrini inakuwa iko ndani ya uterus, katika fuko la uzazi. Lile fuko la uzazi uterus inakuwa imeibeba ile membrini, inakuwa ndani yake mule. Hilo giza la pili. Ile uterus ikiwa ndani yake ina membrini, iko ndani ya tumbo la mama. Tumbo la mama ndio linakuja kufunikwa na ili gozi gumu la juu ya tumbo, abdominal wall. Daktari huyu alishangaa kwamba karne ya 7 alijuaje Muhammad habari hii ya kwamba ule uumbwaji wa mwanadamu unafanyika ndani ya magiza matatu. Na sasa hivi wamekuja kugundua kwamba hata ile membrane ile nayo ina matabaka matatu, na ile uterus nayo pia ina matabaka matatu, na lile gozi gumu la juu ya tumbo abdominal wall nalo pia lina matabaka matatu. Hilo wamekuja kujua sasa. Ukifika wakati wa kuzaliwa yule mtoto akizaliwa, madaktari wanampokea, wanakata ile kamba ya kitovu, wanaikata, Wakishakata ile kamba ya kitovu wanafunga. Maana yake wanamwambia mtoto yule, sasa hivi basi ule mfumo wa kula na kunywa uliokuwa unautumia ndani ya tumbo la mama yako, sasa hivi basi. Mtoto anakuja sasa kwenye mgongo wa ardhi. Kwa mara ya kwanza anapozaliwa, akija kwenye mgongo wa ardhi, madaktari wakishakata ile umbilical cord, ile kamba ya kitovu, wakafunga, yule mtoto anapokuja kuvuta hii oksijeni iliyokuwepo hapa kwa mara ya kwanza, ikiingia kwenye mapafu inamtonesha mtoto, analia pale, pale inakuwa injini mpya imewashwa, imeacha ule mfumo wa ndani ya tumbo, imepokea mfumo huu wa nje ya tumbo. Na pale asipolia madaktari wanahangaika, mtoto wanampindua pindua, wanampiga piga kidogo, wanamchoma choma sindano apate kuupokea mfumo huu. Tokea siku ya kwanza mtoto anapotoka ndani ya tumbo la mama yake akaupokea mfumo huu wa nje ya tumbo la mama yake, mwili wa mtoto unakuwa hauna uwezo wa kufanya mambo saba. Hauwezi. Mambo hayo saba yatafanyika ndani ya mwili wa mtoto atakapotimiza miaka miwili kamili. Sasa hapa ndio unapokuja kuona ubingwa wa Qur'ani sasa, na unapokuja kumuona yule Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu na kwamba Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu na muujiza wake huyu ni wa kiilmu. Akishatoka ndani ya tumbo la mama yake tokea siku ya kwanza, mwili wa mtoto hauna uwezo wa kufanya mambo saba, na mambo hayo saba yatafanyika ndani ya mwili wa mtoto atakapotimiza miaka miwili kamili. Katika kipindi hiki anasubiria atimize miaka miwili kamili ndio ule mwili uweze kutengeneza yale mambo saba. Katika kipindi hiki cha kusubiria miaka miwili ifike, maisha ya mtoto yatakuwaje? Yataendeshwaje? Watukufu wa Islamu, kwanza yule mtoto akishazaliwa, akitoka ndani ya tumbo la mama yake, uumbwaji pale ndani ya tumbo la mama unafanyika kwa asilimia 25 tu. Asilimia 75 za kukamilisha uumbwaji wake mtoto zinakuja kufanyika nje ya tumbo la mama yake. Akiwa ndani ya tumbo la mama anakuwa ameumbwa kwa asilimia 25 tu. Asilimia 75 zinakuja kufanyika nje ya tumbo la mama. Uumbwaji unaendelea. Anapozaliwa anazaliwa na mifupa 270. Akitoka nje ya tumbo la mama yake itakuja kupungua, itabakia 205. Mifupa 65 imekwenda wapi? Na amezaliwa na mifupa 270. Alipokuwa ndani ya tumbo la mama yake, ile mifupa ilikuwa mingine haijaunganishwa. Ile mifupa inakuja kuunganishwa akiwa nje ya tumbo la mama yake. Ile mifupa ikiunganishwa akiwa ndani ya tumbo la mama, katika njia anayopita atakuwa apiti. Thumma sabila yasara, kisha tukamfanyia wepesi kupita katika njia iliyokuwa nyembamba kwa urahisi kabisa. Ile mifupa inapachuliwa pachuliwa kule ndani, kuna baadhi ya mifupa haiunganishwi, na ingekuwa inaunganishwa akiwa ndani ya tumbo la mama yake, njia anayopita hapiti. Kile kichwa chake kile, lile bakuli lile fuvu lile linakuwa kama kifuu cha nazi kilichobondwa.
Kinakuwa kama vipande vipande, ili kiweze kubonyea, ili aweze kupita pale. Lakini akishatoka nje tu vinaungana pale pale. Jambo la kwanza, mwili wa mtoto hauna uwezo wa kutengeneza joto. Anakuwa hana uwezo wa kuzalisha joto. Na joto ni kitu kilichokuwa muhimu sana katika miili yetu, kwa sababu hata ile circulation blood, ule mzunguko wa damu katika miili yetu hauwezi ukafanyika mpaka liwepo joto. Sasa yeye hawezi kuzalisha joto, joto linazalishwa katika mitochondria. Jambo la kwanza, hawezi kuzalisha joto, mwili wake hauwezi kutengeneza joto. Jambo la pili, mwili wa mtoto hauna uwezo wa kuyeyusha mafuta. Jambo la tatu, mwili wa mtoto hauna uwezo wa kutengeneza antibodies, wale askari wa kuulinda mwili wake, pamoja na white blood cells, zile kinga za mwili ambazo zinakuwa ni katika aina ya CD4. Hana uwezo huo. Hana uwezo wa kutengeneza hormones, vichocheo. Hana uwezo wa kutengeneza enzymes, vimeng'enya. Hana uwezo wa kuhimili vyakula vilivyokuwa vizito. Hana uwezo wa kufyonza virutubisho kutoka kwenye matumbo na vikasafirishwa vikapelekwa katika sehemu zinavyohitajika katika mwili wa mwanadamu, katika mpango wa kibiolojia na kikemia. Hana uwezo huo. Mambo haya yote yataanza kutokea katika mwili wa mtoto anapotimiza miezi 21 mpaka miezi 24, ambayo ndiyo miaka miwili kamili. Angalizo, katika kipindi cha miaka miwili cha kunyonya yule mtoto maziwa ya mama yake, ndiyo kipindi ambacho mtoto mwili wake unaandaa miundombinu mbalimbali ya mwili, ili akitimiza miaka miwili kamili yule mtoto ataweza, mwili wake utaweza kuyafanya yale yote aliyokuwa hayawezi kuyafanya katika kile kipindi ambacho alichokuwa hajatimiza bado miaka miwili. Katika kipindi cha miaka miwili alipokuwa anaandaa miundombinu mbalimbali ya mwili, mahitaji yoyote ya mtoto katika mwili wake yanayohitajiwa na mwili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyachukua yote, amekwenda kuyaweka kwenye maziwa ya mama yake. Ni jambo lililokuwa la muhali kabisa katika maziwa ya mama ukakuta kuna kitu kipo au hakuna au hakipo katika viwango vyake. Jambo kama hili katika maziwa ya mama halipatikani. Kila kitu kipo katika viwango vilivyokuwa sawa kwa ajili ya ukuaji wa mwili wa mtoto na kwa ajili ya mwili wa mtoto na kwa ajili ya tumbo la mtoto. Katika maziwa ya mama kuna protini za kutosha. Kuna protini za kutosha katika maziwa ya mama. Kuna madini ya aina mbalimbali, kuna vitamini za aina mbalimbali. Vitu vyote hivyo vinapatikana katika maziwa ya mama, tena katika viwango vilivyokuwa sawa. Kwa mfano, katika maziwa ya ng'ombe akipewa mtoto ambaye hana kile kimeng'enya chao cha lipase ambacho kinakuwa ni muhimu sana kwa ajili ya kuyeyushia mafuta, mtoto akipewa maziwa ya ng'ombe atanenepeana ovyo ovyo, atakuwa na uzito mkubwa, atakuwa na kiwango kikubwa cha maziwa mafuta, jambo ambalo halitakikani Katika ukuaji wa mwili wa mtoto, au katika vyakula vingine au maziwa mengine, unaweza ukakuta protini zimekuwa nyingi kuliko maji au maji yamekuwa mengi kuliko protini. Jambo hili linaweza likampelekea yule mtoto akapata utapiamlo. Katika maziwa ya mama kila kitu kipo katika viwango vilivyokuwa sawa kwa ajili ya mwili wa mtoto na ukuaji wa mwili wa mtoto na tumbo la mtoto. Mtoto akinyonya maziwa ya mama yake, mwili wa mtoto unayachukua maziwa yote na kuyayeyusha kwa urahisi na kuyatumia bila ya kubakisha kitu, kwa sababu yale maziwa yapo kwenye viwango vilivyokuwa sawa kulingana na mwili wa mtoto, tumbo la mtoto na mahitaji ya mtoto. Hali hii inampelekea mtoto tumbo lake kuwa laini, haelemewi na tumbo, havimbiwi, tumbo lake halijai gesi, anapata choo katika hali iliyokuwa mzuri. Lakini ukiwachukua wale watoto waliokuwa chini ya miezi 6 walioanzishiwa uji, utawaona yule mtoto wakati ananyweshwa yule uji na yule mnyweshaji, kabla hajamaliza yule mtoto amekwisha lala mikononi mwa yule anayemlisha. Anakuwa ule mzigo uliowekwa ndani ya tumbo ni mkubwa, haulingani na hali ya mtoto na tumbo la mtoto. Utamwona yule mtoto amelala tayari amekwisha elemewa. Mtoto huyu tumbo lake litakuwa gumu, atakuwa analialia, atakuwa hapati choo katika hali iliyokuwa mzuri. Ni tofauti kabisa na yalivyokuwa maziwa ya mama. Maziwa ya mama ndani yake kinapatikana kiini cha antibodies na white blood cells, ambazo hizi ni katika aina ya CD4, zile kinga za mwili, kinapatikana katika maziwa ya mama, tofauti na katika maziwa mengine ya ng'ombe au ya kopo. Mtoto anapokuja mbu akamuuma yule mtoto, akamwambukiza malaria, akapata vimelea vya malaria, mama akimchukua mwanawe akamnyonyesha yule mwanawe, basi taarifa zote za ndani ya mwili wa mtoto zinahamishwa, zinapelekwa ndani ya mwili wa mama. Taarifa zinapelekwa katika pituitary gland. Hii ni tezi ambayo iko chini ya ubongo wa mama. Taarifa zinapelekwa pale, mtoto anaumwa, mbu amekuja amemuuma, amemwambukiza malaria. Taarifa inahamishwa kutoka katika pituitary gland inapelekwa katika mamalia glands, kiwanda cha kutengeneza maziwa katika mwili wa mama, kwamba taarifa tuliyoipata, mtoto ameumwa na mbu, amepata malaria, na yeye uwezo wa kutengeneza wale antibodies ana uwezo wa kutengeneza white blood cells hana. Hivyo vitu vitafanyika akitimiza miaka 2. Taarifa inapelekwa pale kiwandani, vitu vyote hivyo vinatengenezwa, vinaingizwa katika maziwa ya mama. Mtoto anapokuja kunyonya anavipata vitu vyote vile. Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, Marekani, nchi zote za Ulaya, mataifa yote hawajaweza bado kutengeneza maziwa yenye utaratibu kama huu kumtengenezea mtoto. Na huu ndio muujiza wa Qurani na ndio muujiza wa Bwana Mtume, ni muujiza wa kiilmu. Wakafika mahali wakaona ya kwamba tuliyoyasema yale tulikosea, Tulikuwa tunatengeneza dunia iliyokuwa mbovu. Hali ya hewa ikiwa ni ya baridi ya nje, taarifa inapelekwa katika kiwanda cha maziwa katika mwili wa mama kwamba hali ya hewa ya ubaridi ni kiasi kadha, maziwa tunayotaka sasa hivi yaje katika hali ya ujoto kiasi kadha. Au hali ya hewa ya nje ikiwa ni ya joto, taarifa inapelekwa katika mamalia glands kwamba sasa hivi hali ya hewa ya nje ya joto ni kiasi kadha, maziwa yanayotakiwa sasa hivi yaje ni katika ubaridi wa kiasi kadha. Hawajaweza kutengeneza maziwa kama hayo ili yule mtoto aweze kuyafurahia yale maziwa ya mama yake. Katika maziwa ya mama pia ndani yake kunapatikana aina ya kimeng'enya ambacho kazi yake ni kuondosha harufu ya kile choo cha mtoto ili yule mtoto asijisikie vibaya. Angalia uumbaji huo. Watukufu wa Islamu wakafika mahali wenyewe wakayaacha yao wakayafuata yale ya Qur'ani. Jamani, maziwa ya mama ndiyo bora kwa mtoto, na muda wa kunyonyeshwa yule mtoto maziwa ya mama yake ni miaka 2 kamili. Ndani ya maziwa ya mama, yule mama anapokuwa amepungukiwa mathalani na vitamini A, akawa amepata utapia mlo, lakini yale maziwa ubora wake unabakia pale pale kwa mtoto. Au inapotokezea mama amepata magonjwa makubwa kama vile HIV, TB, kansa, bado tu ubora wa maziwa ya mama kwa mtoto unabakia pale pale. Tofauti na maziwa ya ng'ombe. Ng'ombe akiumwa jike, wataalamu wa afya hufika mahali wakasema maziwa yake hayafai kutumiwa na wanadamu. Lakini pale lazima hatua za haraka zichukuliwe. Itakapotokezea kwamba mama amepata utapia mlo, ni lazima hilo suala lishughulikiwe kwa haraka, kwa sababu mama akiendelea kunyonywa na yule mtoto atakonda zaidi. Na pia pale anapopata magonjwa ni lazima tuwasikilize wataalamu wa mambo ya afya, kwa sababu kuna magonjwa mengine yule mama akipata anaweza akamwambukiza yule mtoto, na kuna magonjwa mengine aina ya dawa atakazotumia yule mama zinagawanyika mafungu matatu. Kuna dawa ambazo mama akitumia anaweza kuendelea kumnyonyesha mwanawe ziwa lake, na kuna dawa ambazo mama akitumia inabidi yapite masaa fulani ndio amnyonyeshe mtoto wake, na kuna dawa nyingine mama akitumia hawezi kabisa kumnyonyesha mwanawe. Kwa hiyo lazima tuwasikilize wale wataalamu wa mambo ya afya. Hii ndiyo Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika maziwa ya mama kuna aina ya carbohydrate, aina ya wanga inayopatikana ndani yake inaitwa lactose. Pamoja na katika maziwa ya ng'ombe ipo lactose, lakini lactose iliyopo katika maziwa ya mama na ya ng'ombe ni tofauti. Lactose iliyopo katika maziwa ya mama vibonge vyake ni vidogo vidogo, laini. Mtoto akinyonya tu maziwa ya mama yake, watoto wana kimeng'enya chao kinaitwa lactase. Sasa hiki wanakuwa hawana, lakini yale maziwa yale, ile lactose imetengenezwa katika vibonge vilivyokuwa vidogo vidogo ya mama na laini. Mwili wa mtoto akinyonya tu anavichukua na kuviyeyusha na kuvitumia. Lakini lactose iliyopo katika maziwa ya ng'ombe vibonge vyake ni vikubwa vikubwa na vigumu, na watoto kile kimeng'enya chao cha lactase kwa ajili ya kuyeyushia ile lactose wanakuwa hawana. Hapo sasa mtoto anapata matatizo ya kiafya. Maziwa ya ng'ombe ni kwa ajili ya mtoto wa ng'ombe.
Na ile carbohydrate aina ya lactose ni muhimu sana, kwa sababu inamsaidia mtoto pia kufyonza madini ya calcium ambayo yanahitajika sasa kwa ajili ya kuimarisha mifupa yake yule mtoto. Uumbwaji pale unaendelea, uumbwaji pale unaendelea. 75% zinafanyika nje ya tumbo la mama katika kumuumba yule mtoto, na vitu vyote vimekwenda kuwekwa ndani ya maziwa ya mama. Mtoto akishazaliwa, sasa hivi wataalamu wa mambo ya afya wanaeleza ya kwamba asipewe kitu kingine chochote kile zaidi ya maziwa ya mama yake katika miezi 6 ya mwanzo. Apewe maziwa ya mama yake tu, hata maji asipewe. Ni sahihi kabisa. Maziwa ya kwanza yale ya mama ni muhimu sana kwa mtoto, na hata ile rangi yake inakuwa ni tofauti na maziwa yatakayotoka baadaye. Kuna protini mule za kutosha, kuna madini ya kutosha, kuna vitamini za kutosha. Pia katika maziwa ya mama ya kwanza kuna kitu wanakiita colostrum. Hiki hapa ndio kinakwenda kuubadilisha utumbo wa mtoto, kwamba ulipokuwa ndani ya tumbo la mama yako ulikuwa unakula na kunywa wewe kupitia kamba ya kitovu. Sasa hivi umeshatoka nje ya tumbo la mama yako, utakula kwa kinywa chako na kuvuta oksijeni kwa pua zako na kutoa haja kubwa na ndogo kwa njia tunazozitumia. Hapa inabidi ule utumbo ubadilishwe pia. Mazingira ya ndani ya tumbo yalikuwa ni mengine na mazingira ya nje ya tumbo ni mengine. Katika maziwa ya kwanza kabisa ya mama kuna kitu wanaita colostrum. Kazi yake ni kwenda kuufungua ule utumbo, kuutanua. Uumbwaji pale unaendelea. Mtoto anayenyonya maziwa ya mama yake hamna haja ya kumpa maji. Akiwa na kiu sana atanyonya sana. Hali ya hewa ikiwa ya joto sana atanyonya sana. Tofauti na mtoto anayepewa maziwa ya ng'ombe au maziwa mengine, ni lazima apewe maji kumsaidia kuyeyusha zile chumvi chumvi. Katika maziwa ya mama kila kitu kipo katika viwango vilivyokuwa sawa kwa ajili ya mwili wa mtoto. Watukufu wa Islamu, huu ndio Uislamu wetu. Wakafika mahali wakayaacha yao, wakaona ya kwamba walikuwa wanajenga dunia iliyokuwa mbovu. Katika maziwa ya mama ndani yake pia kunapatikana protini za kutosha kabisa, aina ya amino acid, na maziwa ndiyo chanzo kizuri cha kutupatia protini, kwa sababu glasi moja ya maziwa ndani yake tunapata gramu 8 za protini. Kwa hiyo maziwa yanakuwa ni kinywaji na chakula kwa wakati mmoja, na ndiyo maana hakuna wakati mwingine wowote mtoto anapokuwa yeye anakuwa kwa haraka sana kuliko kile kipindi anachonyonya maziwa ya mama yake. Kile kipindi anachonyonya maziwa ya mama yake anakuwa kwa haraka sana. Kwa hiyo maziwa inakuwa ni kinywaji na ni chakula, ni lishe iliyokuwa kamili. Walikuja na kitu kimoja wakasema siku 1000 za unyonyeshaji. Siku 1000 ni miaka 2 na miezi 9. Nikaja nikaulizwa kwamba hawa Mbona sasa hivi wamekwenda kinyume na Qur'ani? Mbona wanaikataa Qur'ani? Qur'ani imesema muda wa kunyonyeshwa mtoto maziwa ya mama yake ni miaka 2 kamili. Sasa hawa mbona wanasema siku 1000 za unyonyeshaji? Siku 1000 ni miaka 2 na miezi 9. Nikawajibu nikawaambia hawajaikataa Qur'ani na bado wako ndani ya Qur'ani na bado wanaifuata Qur'ani. Katika aya zote zilizokuja kwenye Qur'ani zinazoelezea habari ya mtoto kunyonya, katika sura ya 31 Surati Luqmani aya 14 ikasema wa hamluhu wa fisaluhu amaini, wa hamluhu wa fisaluhu fi amaini au amaini fi amaini, na kubeba kwake ujauzito yule mama mpaka kuja kumzaa mtoto wake na kumnyonyesha ni miaka 2. Nimechanganya katika surati Luqmani sura ya 31 aya ya 14 nayo pia imesema muda wa kunyonya yule mtoto maziwa ya mama yake ni miaka 2. Na ile ya katika Suratul Bakara nayo pia sura ya 2 aya 233 nayo imesema ni miaka 2, isipokuwa katika sura ya 46 Al-Ahqaf aya 15, aya hii ndio ikasema wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, kubeba kwake ujauzito yule mama na kuja kumzaa mtoto wake na kuja kumnyonyesha ni miezi 30. Miezi 30 ni miaka 2 na miezi 6. Je, aya hii inapingana na aya zile au aya zile zinapingana na aya hii? Hapana. Hapa Qur'ani imechanganya maisha ya ndani ya tumbo na maisha ya nje ya tumbo. Maisha ya ndani ya tumbo Qur'ani imesema miezi 6. Kwa nini? Ndiyo kipindi ambacho mtoto akifika miezi 6 ndani ya tumbo la mama yake inakuwa tayari hata roho amekwisha puliziwa. Akija kuzaliwa ile miaka 2 ya nje ya tumbo akinyonyeshwa itakuwa ina maana. Maana yake ni nini? Tokea siku ya kwanza mama anapobeba ujauzito, na yeye anatakiwa pia apewe lishe iliyokuwa kamili, ili yule mtoto ndani ya tumbo la mama yake katika uumbwaji wake asizaliwe na utapiamlo au mtindio wa ubongo. Azaliwe yule mtoto akiwa kamili. Akishazaliwa akiwa kamili, akija akipewa na maziwa ya mama katika ile maisha ya nje ya tumbo atakuwa amekamilika. Sasa hawa walipokuja kusema siku 1000 za unyonyeshaji hawajatoka nje ya Qur'ani. Ile miezi 6 ni maisha ya ndani ya tumbo. Wastani wa mtoto wameweka ni miezi 9, anakuwa tayari amekamilika, anazaliwa. Akizaliwa ile miaka 2 ya nje ya tumbo ni ya kunyonya. Wameunganisha pamoja. Jambo hili Qur'ani pia imelisema, imelifanya. Kwa hiyo hawajatoka hapa nje ya Qur'ani, wapo ndani ya Qur'ani. Maisha ya ndani ya tumbo na ya nje ya tumbo yameunganishwa pamoja. Ndio wao wakaja wakasema siku 1000 za unyonyeshaji.
Miaka 2 na miezi 9. Miezi 9 ni maisha ya ndani ya tumbo, miaka 2 ni maisha ya nje ya tumbo, imeunganishwa pamoja. Maana yake ni kwamba mama tokea siku ya kwanza anapobeba ujauzito apewe mlo uliokuwa kamili, apate lishe iliyokuwa kamili, ili mtoto akamilike, asizaliwe na utapia mlo wala mtindio wa ubongo. Atakapokuja kunyonyeshwa maisha yale ya miaka 2 atakuwa amekamilika yule mtoto. Qur'ani pia jambo hili ililisema. Hawajatoka nje ya Qur'ani, wako ndani ya Qur'ani, wanaifuata Qur'ani, na Qur'ani ilikuwa ndio kitabu cha kwanza kulisema hilo. Watukufu wa Islam, maziwa ya kopo hayapo salama kwa mtoto. Maziwa ya ng'ombe nayo pia hayapo salama kwa mtoto kuliko maziwa ya mama yake. Pale yanapovunwa kule shambani yale maziwa ya ng'ombe na yale maziwa ya kopo kule viwandani, yanaposafirishwa yale maziwa ya ng'ombe yanapokamuliwa na kusafirishwa, vimelea vya magonjwa vinaweza vikaingia. Na katika maziwa ya kopo hali kadhalika ni hivyo hivyo, vimelea vya magonjwa vinaweza vikaingia vikamsababishia mtoto kupata magonjwa na pengine ikawa sababu ya kifo chake. Tumeshawahi kusikia huko Ulaya viwanda vingi vikifungwa kwa sababu zimeonekana chembe chembe za kemikali za sumu katika viwanda hivyo vya maziwa ya watoto. Pia familia nyingi hatumudu yale maziwa ya kopo. Mtoto mwenye umri wa miezi 3 ndani ya wiki moja anabidi apate kilo 1 ya maziwa ya unga. Maziwa hayo thamani yake ni karibu shilingi 40,000. Familia nyingi hatumudu. Badala yake utakuta maji yanakuwa ni mengi kuliko maziwa, ili tumbo lijae tu la mtoto. Hapa kuna uwezekano sasa wa kupata utapiamlo mtoto. Na ieleweke ya kwamba ubongo wake umejengeka kwa 25% tu akiwa ndani ya tumbo la mama yake. 75% za ujenzi wa ubongo wake na kiwiliwili chake vinapatikana nje ya tumbo katika maziwa ya mama yake. Maziwa ya mama ndiyo bora kwa mtoto, na muda wa kunyonyesha yule mtoto maziwa ya mama yake ni miaka 2 kamili. Kwa leo tunasimama hapa insha Allahu Taala. Kesho kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutaendelea na darsa letu katika sehemu iliyobakia, na tunajaribu kueleza ili kuwaonyesha watu kwamba Uislamu sio ushamba. Uislamu ni maendeleo. Uislamu ndio msingi na dira ya sayansi na teknolojia. Watu wapate kuuona Uislamu na wapate kumuona yule mtume na wapate kukiona kitabu hiki kitakatifu Al-Qur'anul Karim ni kitabu cha namna gani. Kinabidi kitabu hiki lazima kielezwe ili watu wapate kuiona ile Qur'ani. Na watu wanaoslimu, wasomi wakubwa na wanasayansi wakubwa, ni kutokana na ukweli na usahihi wa Qur'ani katika yale mafundisho yake Qur'ani. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arhamna bil Qur'anil azim waj'alhu lana nuran wa hudan wa rahmatan ya rabbal alamin. Allahumma dhakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.